Wizara ya mambo ya nje ya Urusi imetangaza Jumamosi kwamba raia watano waliuawa na wengine 46 kujeruhiwa katika kile kilichotajwa kuwa shambulio la Ukraine katika mkoa wa Belgorod kwa kutumia silaha za makundi. Wizara hiyo imelaani shambulio hilo na kulitaja kuwa shambulio la kikatili ambalo lilisababisha vifo vya raia, wakiwemo watoto 7. Mtoto mmoja anaripotiwa kuwa katika hali mbaya baada ya upasuaji, wakati watu wazima wawili wanajiandaa kwa usafiri kwenda Moscow kwa matibabu zaidi. Shambulio hilo ambalo limesema limefanywa na mtambo wa kufyatua roketi uliotengenezwa na taifa la Czech Republic pia ilisababisha uharibifu wa nyumba na miundombinu mingine ya raia katika eneo hilo. Katika kukabiliana na tukio hilo, kamati ya upelelezi ya Urusi imefungua kesi ya jinai na mamlaka zikiapa kwamba wale wote waliohusika wataadhibiwa kwa mujibu wa sheria. Wizara hiyo ilitaja shambulio hilo kama kitendo cha kigaidi kilichopangwa na kilichoandaliwa kwa uangalifu na Kiev. Katika hatua nyingine, Urusi na Ukraine zimeripoti mapigano yanayoendelea katika eneo la Kursk, eneo la Urusi ambako vikosi vya Kiev vilifanya mashambulizi katikati ya wiki ya kwanza ya mwezi Agosti. Wizara ya Urusi imesema katika taarifa yake kwamba vikosi vyake vya kaskazini vilifanikiwa kuyaondoa mashambulizi yote ya wanajeshi wa Ukraine, huku silaha za wa Ukraine zikiendelea kuharibiwa na majeshi ya vikosi vya Urusi. Kwa upande mwingine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema katika taarifa yake ya Telegram kwamba alipokea ripoti kutoka kwa amri jeshi mkuu wa nchi hiyo Oleksandr Syrskyi, ambaye hakuongeza taarifa yoyote juu ya hali ilivyo katika mstari wa mbele. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imedai katika taarifa tofauti kwamba angalau makazi 7 ya Ukraine katika eneo la mashariki la Donbas yameangukia katika udhibiti wa vikosi vya jeshi la Urusi. Juma iliyopita Moscow ilimuita afisa wa Marekani Stephen Holmes kupinga rasmi kuhusika kwa makampuni binafsi ya kijeshi ya Marekani pamoja na wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk, pamoja na uwepo wa waandishi wa habari kutoka vyombo vya habari vya Marekani vinavyoripoti matukio hayo. Ukraine inadai kuwa vikosi vyake vimeyateka makazi 100 ikiwa ni pamoja na mji wa Sudzha. Maafisa wa Urusi wameripoti kuwa mzozo huo umesababisha vifo vya watu 17, majeruhi 140 na kuwahamisha zaidi ya watu 121,000 kutoka katika eneo hilo. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kuwa mashambulizi hayo yalikuwa na lengo la kuanzisha eneo la bafa, akidai kuwa marufuku ya magharibi ya kushambulia ndani ya ardhi ya Urusi ilimfanya kushambulia mkoa wa Kursk. Rais wa Urusi Vladimir Putin amelaani uvamizi huo akisema ni shambulio la kigaidi.